Kama tulivyosema katika utangulizi, ni kwamba mawazo mazuri ya mwanadamu haijamaanisha mapenzi ya Mungu wa milele. Ni sababu moyo wa mwanadamu umemuongoza kila siku kwa uovu, na imefanya matengano makubwa kati ya mtu na muumbaji wake, kiwango ambacho leo mwanadamu ameanza shakia uwepo wa Mungu wa milele. Basi muniruhusu nigusie pia kwa kifupi kuhusu vyeo na mamlaka katika kusanyiko ambazo tumeziita kanisa. Vyeo si wazo mbaya, lakini si mapenzi ya Mungu wa milele. Maana hakuna uongozi wa watu bila siasa, na siasa inazo kanuni zake ambazo sio za ibada. Maana siasa inainua wamoja juu ya wengine. Siasa inahusu kufichika kweli ambazo labda zingekuwa muhimu kwa watu, ila kwa kuchunga moral zao na akili zao, basi inabidi kufichika hizo siri. Hiyo mwisho inazaa uovu. Na wanaoitwa watumishi imebidi wawe wa uongo kwa kukeshea faida za mili zao. Pia imefanya watu wawategemee kwa nafasi ya Mungu wa milele. Haikuwa wazo mbaya kuweka viongozi katikati yenu, lakini mumejidanganya kwa lugha zenu wenyewe na kupitia Biblia mnazoziita takatifu kila siku. Kwa maana hamkuelewa Masia aliposema na kushauria wanafunzi wake kuhusu vyeo akisema, na msiite mtu yeyote baba hapa duniani, na pia ninyi msiitwe baba na watu, maana mnaye baba mmoja, ni yule wa milele. Na msijiite viongozi, maana mwongozi wenu ni mimi Masia. Na tena msijiite walimu, maana nyote mnaye mwalimu mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Bali ninyi itaneni ndugu, na aliye mkubwa kati yenu awe mtumishi wa wengine. Kweli hii mnaijua, maana mmeisoma katika Biblia, lakini tamaa ya mili zenu haijawakubalia kuyatekeleza andiko mnayosoma, maana mmefungwa. Utajifariji na kusema, mimi kwa kanisa langu naitwa mtumishi. Msijidanganye, maana hamko watumishi wa wengine kama alivyofundisha Masia. Ninyi mumejiita watumishi wa Mungu kwa kuepuka kwa watumishi wa watu wa Mungu. Na ni wapi mtumishi ameamuru kwamba wamuheshimu hata zaidi ya mfalme? Na majina za vyeo mulizojiumbia wenyewe sio wazo mbaya, ila sio mapenzi ya Mungu wa milele. Naambieni ili mjue kwamba hizo vitabu mulizojidanganya na kuzifanya kuwa takatifu kwa ajili ya kutetea uchafu wenu, ni hizo ndizo hukumu juu yenu. Mulisoma wapi jina askofu, askofu mkuu? Hizo haikuwa wazo mbaya, ila si mapenzi ya Mungu wa milele. Matokeo ya hizo vyeo ni kiburi, unafiki, tamaa, na maskini amedharauliwa zaidi tena sana katika hizo kamati zenu. Ibada ya Mungu wa milele imeharibiwa na tamaa zenu, sababu mnajua watu wakimjua Mungu wa milele hawatawahitaji tena, ila mmejidanganya, maana katika ufalme wa Mungu wa milele mnamo nafasi kwa wote. Ole Mafarisayo, ambayo mnatumia siri ya historia kwa kupotosha kizazi hiki, maana mulimfukuza Masia katika kusanyiko zenu na baadaye mumejiita kwa jina lake ili kuchanganya roho dhaifu. Maana hizo sinagogi zenu zilipoteza nguvu, ndiyo maana mulizibatiza jina la kanisa. Ila kweli limekuja tena ili kila mtu atembee katika njia ya ufalme aliyoandaliwa. Na Mungu wa milele atubariki. Amen.